What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, I am currently in Butere. Today I've decided to show people what typical site always look like, active site always look like. You know, sometimes or most of the time, people always see results. But today, I want to show you so that also maybe through this, people may start understanding when we say this cost. Mtu asisikie ni kama ai Isaac, that is too expensive. Isaac, mimi hapana. Isaac, this and that. No. I want to show you a typical site, how it looks like, how everything is prepared before you see the results, the entire process. So come with me, niwaonyeshe tu hii site leo. Ukiangalia tuko na watu wa biodigester wameshaanza kushughulikia, drainage imeisha. I want you to see all that process so that when we are saying that this house has costed this much, you are not just looking at the house, you are looking at different things that are involved. For example, for a house, if you are looking at drainage alone, it's always expensive, very expensive in that case, because drainage of your house starts when we start plastering. It's always a journey. So you will find that tumefanya ile pointing, tukimaliza tutakuja tufanye mambo ya fitting, machozi yekwe, then drainage, then biodigester, then soak pit. When we say soak pit, ni ile maji imetoka kwa nyumba inaendanga, tunaweka pale kwa mahali wanaita soak pit. Sawa sawa. So our house is there and work is ongoing here. Ukiangalia hapa, najua when I will be giving final results, people will not believe that this site was this way one day, one time. Ngaje vitu zimekuwa mingi, kuna kuni hapa. I think my client will be considering giving out this kuni, mambo yake ikuwe sawa sawa. But that is it. Let me go around, I show you what we are doing. A lot of people are on this site. Wale mafundi wako hapa, nini, how is it called? Mafundi wote tuko na interior wameshaingia site, wanafanya mambo yao, warangi wanafanya mambo yao, biodigester wanafanya mambo yao, plumber ako hapa na watu wake, masons wako pia wanafanya kazi yao hasa pale nyuma. Tiling tunamalizia, tunaweka hapo na turudi pia tuweke pale. So it's a lot of work and it is going on, and it is going on at the same time. Yesterday, in my previous video, I said that weighing how this house is going, it's likely to consume our client almost 6 million. And someone was like, "Isaac, that is too expensive." And I said, wewe hata hujajenga choo, because if I take this wall, niongeze hii nyumba mita 6 ni pesa kidogo sana. Yaani hapo mimi nilieka lower side because building a perimeter wall alone hii ya hapa, it has costed our client a lot of money, running into millions of money. So when I say 6M na upingane, nasema tu wewe hujajenga hata choo. Anyone who has built a toilet will tell you kanaingianga 250,000 na ni kitu kadogo, hata huwezi lala ndani. So people should start understanding. I'm not really underestimating anyone, but I'm just saying that the journey of construction is not easy as we may all think. It is always a process, a tough one. Ukiona ile kazi inaendelea hapa, and I want to kupita tu, unajua hata hii stand iko kwa hiyo 6 million, hii stand ya maji, solar ziko pale, ziko hapa mbele na ziko huko nyuma. I will be showing you that so that as you argue, you better wake up. Na hizo vitu ni client amekuwa akinunua, si Isaac, na niko sure akienda kwa akaunti yake atapata solar imemkula, inakula almost, naweza kuwa hata imechezea hiyo. Nitampigia simu leo, niko na simu. Today we are talking with our client na sijamwambia, so nitampata off guard. Tumuulize solar, tumuulize gypsum, but hata hawezi kumbuka because kama gypsum alinunua before tufanye plaster, so imekaa kidogo, but solar niko sure because it's an independent guy doing that work. Sawa sawa. So here we are, bado tunaendelea, tunang'ang'ana hapa kuhakikisha gate yetu itakuwa inakuwa installed hapa, don't worry. And then Kuna vitu kadhaa hapa tunaendelea kufanya. I want you to see the entire process here. Come with me, niwaonyeshe tu ile kazi inaendelea hapa. Team iko hapa, very big team. That is my team. When I say, sometimes also this video is going to help you understand when I say if you give me a chance, you have not just given it to me, you have given to millions of young men. Sawa sawa. So come with me, let's go round tuone tu ile kazi inaendelea kufanyika hapa, alafu wenyewe pia tutajijazia. Sawa sawa. We'll be doing hapa, tutatoshanisha landscaping katafanyika hapa vizuri, hamtaamini. Sawa sawa. So let's see, tuone mambo hapa venye inaendelea, tuone ile kitu inaendelea kwa main house, tuone watu wa biodigester, but hiyo ni kuchimba shimo, sitawaonyesha, wanaichimba ndio itengenezwe vizuri. We decided to go with biodigester because of space. When you use biodigester, it's always advantageous because it saves on space. Cost wise, it's also somehow cheap compared to septic tank. Septic tank inakuanga very expensive compared to hii biodigester, because biodigester unapeanga huyu kijana pesa yake kidogo, yeye anatengeneza na inakuwa tamu zaidi. Sawa sawa. We also have outside toilets zenye ziko hapa. I know when we'll be finishing, people will be asking me the total cost of entire project. This is not just a 3-bedroom house. It is a project that we are working on. But what stands out is our 3-bedroom house. But I told my client one thing. We have another house we are doing back there. I will ensure kanatokea vizuri mpaka atamani, yes ni yake, lakini atamani tena angefanya hivyo main house. But pia main house, si hata nyinyi mnaona venye nakuja. Rough and tough ishanunuliwa, we will be applying it and na mtakuwa mnapenda. So let's see what is happening on this site today. Si mambo ya ujenzi. Today ni mambo ya kuwaonyesha what a site always look like when it is still active, kwa sababu watu wamezoea kuiona kama imeisha, pia waone ikiwa bado inaendelea, tukiwa kwa process. So this is the work. Ukiangalia hapa tuko na kanyumba kadogo hapa, kako hapa kameingia vizuri, and then hii stand ni ile ilikuwa pale, tutakuwa tunaitoa hapa. We are looking away venye itaenda iingie, ipitie huko nyuma, iende na side ya nyuma, juu huko mbele hatuna space yake. Wa tiles wanamalizia, kisha maliza watakuwa wanafanya usafi. This is our staircase by the way, maybe nimulike so that wanaifanyia what is called screeding, ndio ifanyiwe tiling, ndio hiyo hapo. So the team is there, wanaendelea, and then biodigester iko hapa, itakuwa hapa. Ukiangalia huko mapiping inakuja, huwa drainage pia anaendelea kuweka mambo yake. Ingawa alinikosea, nilikuwa nimemwambia afanye kwanza before aweke tiles. Sasa itakuwa kazi yake kuhakikisha amesafisha hizo tiles. And then mtu ananipigia hapa, I think I will call her baadaye. And when this happens, sometimes I always admire people pia watu wanaweza angalia. Hii ni biodigester inachimbwa hapa, so ni yote hii nyumba inakuwa connected kuja huku, and then nikuje hapa niingie kwa main house niwaonyesha mambo ya rangi inaendelea. Mambo ya rangi inaendelea hapa. This is our house now, ndio hiyo inaendelea. Ukiangalia pale kuna nini iko hapo, kuna majamaa wako hapa, wako kwa prayer. Huyo ni interior designer, huyo mwingine ni I have been forced to also get a bodyguard, huyo ako katikati, alafu ule ni Noel, huyo ako huko mwisho, huyo katikati ni bodyguard wangu, shida hana muscle. Alafu interior mmemuona pia. So this is our house. Kwanza ile hizi tiles uliambiwa zinafaa zibadilishwe. Hakikisha zimefanywa hivyo. Haya, this is our house, this is our sitting room. Mnaona venye hii vitu zimetapakaa hapa. I think also the reason why I'm here, we need to put some order here. Kuna mabati kama hizi nataka zitakuwa zinatolewa nje kwa sababu now we are on final stages of this house. Ndio hiyo, ndio ile pale dining yetu. Yaani nyumba leo nimekuja bila information nakuja. Sasa mambo inakaa namna hii.
Ndio hii, tukiangalia huko ni master, wameweka hapo boards kwa sababu watu wanalala hapa. Tuko na watu wengi hapa sana. Ndio hiyo nyumba yetu. Mtulie tu niwaonyeshe. This is our house. Boards ndio hizi, but unaona zishaanza kupungua because the team is here and they are working on it. This is another bedroom. It's here. Ndio hiyo. Tuko na watu wengi kwa site, by the way. This is our nini corridor, ndio hiyo hapo. Then we come here, unaona mambo ya interior ishaanza. Hiyo wanatengeneza ni ya hapo. Nitakuwa nawaeleza boards. Hii ni waterproof. Watu wanafaa waanze kuelewa vitu kama hizo. That's our dining from the kitchen. This is our kitchen. So they will be designing our kitchen. I've said they will be clearing this space kuhakikisha wanaingiza hizi vitu vizuri. And then on this back tuko hapa na kazi zingine zinaendelea hapa. Ukiangalia tunaendelea pia kufunga chuma za hiyo nyumba yetu ingine. Kuna outside toilet pale kwa kona. This is how a typical site always look like. Hapa naona watu wa interior wametengeneza hapa, wanaweka mambo yao, inakuwa tamu zaidi. So that is what is happening on this side. Oh, nilikuwa nionyeshe mtu solar. Kuna mtu alinipinga hii solar tujue bei yake, kwa sababu hata mtu aliniulizia. Of course unaona huku those are solar panels. Tunataka tujue ilikuwa pesa sigana. Ndio hiyo hapo. Nataka, kuna mtu aliuliza na lazima tumpatie jibu. Acha nimpigie na nimempata kweli. Yeah. I hope tutampata watu wajue. Ndio mtu ajue solar peke yake, si mimi nimeinstall, tuulize tu. Haya, ndio hiyo. Hello, sasa? Hello. Sasa.
Poa.
Nauliza.
Eh.
Unajua kuna mtu aliniuliza story ya solar. Hii solar. Ai, huyu akelele si aache jameni.
Eh?
Kuna mtu aliniuliza story ya solar.
Eh.
Alikuwa anauliza solar ili cost how much?
Eh? Hiyo sola vile iko yote hivyo kwa ujumla imecost
Imecost?
650K.
Oh, 650K.
Mm.
Okay.
Mm.
Haya, sawa sawa.
Mm.
Haya, acha nimwambie in case atake referral nitakwambia. Tuone.
Ah.
Haya, thank you.
Ah.
Sasa wewe mtu alikuwa anapingana na mimi, hii nyumba ita cost hiyo pesa nimesema, which is 6M. Kama solar peke yake inachukua 650K, what can you tell us? And ceiling ndio hiyo. Unaona ceiling imechukua mataa tutapiga hesabu tu na nyinyi, tutakuwa tuna search hiyo taa, tukishamaliza that is, tutakuwa tuna search hiyo taa inatoka pesa ngapi na nini, hizi vitu zote zinatoka pesa ngapi. Wacha niulize kitu kingine, tunasumbua tu client leo kidogo, lakini hii mlango sijui kama atakumbuka, but nataka kumuuliza tu main door. Main door ilitoka ngapi, sijui kama atakumbuka juu pia alinunua kitambo kidogo. Wacha tuone. Hii ni main door na iko hadi na hii. Wewe umeweka ya zile zetu za kawaida. Unataka na hii mlango main door ni how much?
Halo?
Hii ya kuongea. Hii yenye iko na security system
Ah, hiyo tuwaite.
280K.
Mm.
Oh, haya sawa. Asante, thank you. Wewe uko hapo ukiambiwa umesikia mlango peke yake moja, hiyo mlango iko hapo, umesikia inauzwa pesa ngapi? So sometimes when we say about the cost of these things, we are not guessing. We can look at them and evaluate them, kwa sababu wewe maybe uko tu pale uko Nairobi, Umekaa kwa corridor mahali, umejenga nyumbani, local people wamechukua vitu, wameunganisha, wameunganisha, wameita mlango, unaanza kupingana. Tusipingane. Sometimes we have facts zenye watu wanafaa kuwa wanajua. Hizi milango si Isaac alinunua, so mnasikia naulizia hiyo sola. So mlango moja hii na hiyo sola tunaongelea around hiyo si 280 plus 650, so almost 1 million. So when I say the total cost of this house will be around 6 million, you can vividly see that itapita hata hiyo, kwa sababu I think in my next video, when this house is done, I will do a comprehensive breakdown of this house so that niwaambie hizi milango zinauzwa pesa ngapi. Whoever knows these doors, mwenye anajua hizi milango, and I think we can even search tujue tu bei ya hii na frame, kwa sababu siku hizi Google imeturahisishia maneno. I also don't need to kushinda nataka tuangalie za indoor. Ananipigia, acha tu nitampigia kidogo. I want you people to see what we are trying to say. We are not discouraging anyone because of course at the end of the day hizi vitu ni kuchagua kwa mtu. Najaribu tu kusearch hii mlango, sijui sina network kama ni nini. Nataka tuone cost ya hii mlango, na mnaona inakuja hadi na nini hapa. Aha, no connection. But I want us to search tujue, kwa sababu hizi ni indoor doors, zile zenye sisi tunakanga za 3,000 tunaambia nyumba imecost 5 million. Sasa hapa nayo kuna hizi, sawa sawa. Haya, kidogo tu connection ndio shida ama ni nini? I'm trying to search online badala ya kushinda nimesumbua client. Acha nione kama nitachukua hii. Hizi milango za ndani ndio nilikuwa natafuta kama naweza pata bei yake. Sijui ni network kama ni nini. Acha nitoke nje kidogo alafu nirudi. So hizi grills zinapigwa rangi zako hapa. Tunaendelea na kazi, tunajaribu kurush tupate nini yetu, mambo ikue. Kwani hiyo kitu imeenda ni Kuna jamaa hapa sijui anajifanya aje huyu, hata ningemmulika lakini wacha tu nimkimbie. Ana dance. Network yangu ndio mbaya, but tungepata hiyo. But in short, we are saying that we are not discouraging anyone, but we are trying to say that the cost of your house, the final cost of your house will depend on what you want. Kwa sababu wewe ukiangalia kitu uone unaweza, don't limit yourself na kusema nani si hakufanya pia mimi sifanyi. Wewe fanya kitu yenye inakupendeza. Safari ya ujenzi, it's all about fulfillment. Bora umeridhika. Wewe wachana na hao watu wengine wenye wako na wewe, kwani unafanyanga kazi ufanyie nini pesa? Si kuridhisha. Sawa sawa. So that is what is happening here. We are busy. Venye mmeona site ziko busy, ziko engaged zote. Ukiangalia kama hapa ndani, najua the next time I'll be doing a video here, it will be complete. Sawa sawa. Na mtakuwa mnaona what I've been saying all through. Sawa sawa. Kufikia hapo ndugu zangu, mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu awabariki familia zenu. Thank you. God bless you.